Bwana Gusam akiwepo mlangoni anapokea delivery ya vitu vili. Delivery ya zawadi kwa ajili ya mamake na Mahiri na delivery ya bahasha kwa ajili ya bwana mkubwa Rakic. Bibie Gusam alichukua ile bahasha na kuiweka mezani na kisha akachukua zawadi na kumkabidhi mamake na Mahiri. Sasa Mahiri akaipata kuiona ile bahasha na kumkabidhi bwana mkubwa mzee Harun. Rakic akapigiwa simu na kuambiwa, mwanangu, bahasha nishampatia Gusam. Bwana mkubwa anasimama hivi kwenda kuchukua bahasha kwa babake. Baba mtu mzee Harun anamwambia achana, kwani si masuala ya hospitali, acha nione na shida gani, inaongelea nini bahasha. Hasa bwana mkubwa Rakic kwa upole kabisa akarudi zake. Hasa bwana mkubwa Mahiri akashangaa kusikia jina lake linatajwa pamoja jina la Asia na wale watoto wawili. Huku bwana mkubwa Kema alikuwa anatazama ile show kwamba hasa mwisho wa siku anakuja kusikia bwana majibu ya DNA yanaendana kwa asilimia 99.9. Hawa ni watoto wako. Unasemaje baba? Unasemaje? Wanaendana. Hasa bwana mkubwa Rakic akaanza kuulizwa kwa nini umefanya hivyo? Anambia nilivyosikia kwamba hawa wawili hawajaoana ndio maana nikataka kupima nijue ni mtoto wa kwake. Hasa bwana mkubwa Kema akajaribu kuuliza ni kweli? Anasema ndio, ni kweli sisi hatujaoana sababu nilikuwa na madeni, na akajaribu kujitetea sana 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 bwana mkubwa Mahiri, huku akimwambia mama usiwe na wasiwasi, kila kitu kitaenda sawa. Lakini bwana mkubwa Rakic achukua hata kukifanya ni kumwangusha bwana mkubwa Mahiri. Mwisho wa siku sasa Rakic akaonekana kama ni mbaya. Sasa bwana mkubwa Mahiri akaambia sasa mshajua kila kitu, naombeni muiache kuiongelea familia yangu mdomoni kwangu. Mahiri akaondoka na familia yake, huku bibi Helen akimtupia lawama kali kaka yake Rakic kwa kufuatilia maisha ya watu. Hasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Kema alikuwa anajaribu kutazama ile show ambayo bwana mkubwa mzee Harun alikuwa akimfokea sana mke wake kwa kusema kwamba Rakic ana tabia sana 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 ya kufuatilia maisha yangu, hasa hasa mwanangu huyu Mahiri. Hasa kwa upande wa pili Mahiri akiwa ameongozana na bidada Nergis pamoja na Asia ndani ya chumba chao cha kulala, bwana mkubwa Mahiri anachanganyikiwa baada ya kuona kwamba watu wanafuatilia kwa kuwafanyia vipimo vya DNA. Hasa Asia haelewi, Mahiri naye haelewi. Mwisho wa siku bwana mkubwa Mahiri akamwambia jamani, acha kwanza nikanawe uso. Kisha bidada Asia akamwaga mwanae akamwambia mwanangu, acha nikaongee kwanza na Kema na baba yako. Sasa bwana mkubwa Kema akafatwa. Kema kufatwa ndo akabidi sasa amuelezee Asia mwanzo mpaka mwisho mchezo ulivyokuwa, akimwambia kwamba hivi kuna siku moja Rakic ndo alimpa details zote kwamba yeye Mahir pamoja na Asia hawajafunga ndoa, ndio maana yeye Rakic akafanya jukumu la kuwapima DNA. Sasa bwana mkubwa Kema akafanikiwa kumshika masikio bwana mkubwa Rakic kwa kumwambia kwamba hivi atakapofanya huo uchunguzi wake kwa kuchukua vipimo vya DNA atamwelekeza ni hospitali gani ya kupeleka hizo sample ili yeye aweze kupindisha majibu yaonekane kwamba Mahir pamoja na Asia na wale watoto wote DNA zao ni moja, huku akimwambia bidada Asia, unapaswa kunishukuru, nimeweza kukuokoa raundi hii, tafadhali nakuomba unishukuru. Sasa bidada Asia akataka kabisa kumwambia kwamba nashukuru kwa jambo nilifanyia. Mwisho wa siku bwana mkubwa Kema akabaki tu ameachwa pale bila kuambiwa nashukuru wala asante.